الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال الإمام النووي عليه رحمة الله تعالى: الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول أو قال: أمرت أن نقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Leo biidhni albari tabaraka taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi ni hadithi ya 8 kwenye kitabu al-Arbaina an-Nawawiyya, na kama tulivyosoma kwa mara nyingine tupate tarjama yake au tafsiri yake kwa mukhtasar. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah zimfikie yeye na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema au anasema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa nipigane na watu, hatta yashhadu, mpaka washuhudie, an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah tu, wa anna Muhammadan rasulullah, na washuhudie kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah. Wayuqimu salata, lakini vile vile wasimamishe sala, wayutu zakata, pia watoe zaka. Faidha faalu dhalika, watakapofanya hivyo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watazilinda kutokana nami damu zao na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Hawatotoa mali zao wala hazitomwagwa damu zao isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allahi ta'ala, na hisabu yao kwa yale yaliyofichika kwetu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi anipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Taban hii ni lafdhi miongoni mwa alfadhi mbalimbali zilizopokelewa kwenye hadithi hii. Kwa hiyo huenda pia kwenye baadhi ya vitabu nilivyosoma labda nikawa nimekwenda tofauti na yale yaliyoandikwa kwenye baadhi ya vitabu, kwa sababu kama tulivyoeleza hadithi hii imekuja katika lafdhi mbalimbali. Kuna riwaya ya Anas ibn Malik ambapo bwana mtume anasema, umirtu an nuqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa an yastaqbilu qiblatana wa an ya'kulu dhabihatana wa an yusallu salatana fa idha fa'alu dhalika harumat alayna dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha lahum ma lilmuslimina wa alayhim ma 'ala almuslimina. Hii ni riwaya nyingine inafanana katika maana na hii riwaya tuliyoisoma. Na kuna riwaya nyingine ya Abu Huraira fi sahihi Muslim, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa yu'minu bima ji'tu bihi. Lakini riwaya zote hizi yani zinakusudia jambo moja na zimeelekea upande mmoja. Anayepokea hadithi hii katika masahaba ni Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Walillahi alhamdu, yalishatangulia kwenye baadhi ya hadithi za awali maelezo na tarjama ya Abdullah Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wala hakuna hitajio la kurudia.
Iwe ni fursa ya kusonga mbele. Kwa hiyo leo kwenye kipengele cha at-taarifu bi sahabi alhadithi au birawi alhadithi, kipengele hicho hatunacho kwa kuwa anaipokea hadithi hii ambaye ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, tayari ilishatangulia tarjama yake. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Allah, mtume wa Allah, sala na salamu zimfikie, qal, amesema. Qala, amesema. Hapa kwenye qala hii ni fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Baadhi ya ahlul ilmi walikuwa wanachukia kusema mtume amesema, wanasema sahihi tuseme mtume anasema, sawa sawa, sababu kweli alisema zamani, lakini kila tunapoyasoma maneno yake ndio kama vile nasi anatuambia, kama ndio tunayasikiliza. Kwa hiyo hii ni fi'lu madhi, lakini maana yake ni maana ya mudari, ni present hii, pamoja na kuwa dhahiri yake ni kitu ambacho kimepita, ni past, lakini katika maana ni present. Kwa hiyo tunaweza kufasiri anasema hata kama kitendo ni kitendo kilichopita. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, mtume wa Allah sala na salamu zimfikie anasema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa, an uqatila nnasa, nipigane na watu. Tusimame kidogo kwenye umirtu, tusimame pia kidogo kwenye an uqatila, tusimame pia kidogo kwenye hawa ambao ameamrishwa apigane nao, ambao hapa wanasomeka annas. Umirtu, nimeamrishwa. Hajamtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyemuamrisha, lakini inajulikana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema nimeamrishwa, al-amiru huwa Allah, anayeamrisha au anayemwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni Allah. Hayupo yote wa kumwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Masahaba zake ni wanafunzi wake, sawa sawa. Na hii ni amri kwa maana ya amri inayotoka juu kuja chini. Kwa hiyo anayemwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Allah azza wa jalla. Hakumtaja kwa kuwa anajulikana kwamba anayeamrishwa ni mtume na anayemwamrisha ni Allah azza wa jalla. Zimekuja baadhi ya hadithi mbalimbali zinazoonyesha kwamba mara nyingine unakuta Bwana Mtume anasema nimeamrishwa na Jibril, nimeamrishwa na Jibril. Mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema atani Jibrilu, amenijia Jibril, faamarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bitalbiya, akaniamrisha niwaamrishe masahaba zangu wapaze sauti zao wanapoleta talbia, labbaik allahumma labbaik. Dhahiri ya maneno atani Jibrilu faamarani, amenijia Jibrili akaniamrisha. Lakini amri inayotoka kwa Jibrili kwenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Jibrili pia kuna mahala kaichukua amri hii, kaichukua kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atani Jibrilu faamarani, hii amri imeegemezwa kwa Jibril kwa kuwa yeye ni mfikishaji, wa illa chanzo si yeye. Fanusiba ilaihi liannahu huwa almuballigh, imenasibishwa amri kwa Jibril kwa sababu yeye ni mfikishaji kutoka kwa Allah azza wa jalla kuja kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa hadha yani fi alquran kathir wa fi alahadithi kathir wa fi kalami nnasi aidan. Yani uegemezaji wa aina hii ni mwingi ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna, hata katika maneno ya watu. Inawezekana kiongozi wa juu akatoa maelekezo, yule wa chini yake akazungumza kama yeye ndiye msemaji, kumbe kuna mtu huko nyuma kamuelekeza. Ukija ndani ya Qur'an mathalan, Allah azza wa jalla anaizungumza hii Qur'an kwenye baadhi ya aya kwamba ni kauli ya Jibril. Kwenye aya nyingine inazungumzwa Qur'ani ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam. Na sisi tunajua Al-Quran kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah. Jibrili ameichukua kutoka kwa Allah kwa sauti na kwa maandishi. Mfano katika suratu Takwir aya 19, innahu laqawlu rasulin karim, inna hadha alquran, hakika hii Qur'ani ni kauli ya mtume. Mtume anayekusudiwa hapa ni Jibril, eh? Innahu laqawlu rasulin karim. Katika suratul Haqqa aya ya 40 kuna aya mfano wa hii, innahu laqawlu rasulin karim. Rasuli huyu ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo idafatu alquran ila Jibril, idafatu tablighi. Qur'an imeegemezwa kwa Jibril kwa kuwa yeye ni mfikishaji, si tungo yake, na imeegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam bi'tibari annahu aidan huwa almuballighu ila baqiyati nnas wa ammati nnas, kwa kuzingatia kwamba Mtume Muhammad ndiye anayefikisha na kuifundisha Qur'an kwa watu wengine baada ya kusomewa na kufunzwa na Jibril alayhi salam. Umirtu, nimeamrishwa, na aliyemwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Allah azza wa jalla. Waarabu mara nyingine wanaweza wasitaje mfanyaji na wanakuwa na malengo mingi. Mfano hapa lengo ni at-ta'dhim, ni kumtukuza Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ubhima lit'adhim, Allah hakutajwa kuwa yeye ndiye aliyetoa hiyo amri kwa kumtukuza. Haya ni malengo katika lugha ya Kiarabu. Umirtu, nimeamrishwa mimi Muhammad alayhi salatu wassalam. Na mpaka Bwana Mtume kaanza hivi, maana yake jamani, hili si chaguo langu, haya si maamuzi yangu kwamba tuyajadili vipi tusonge nayo au tusimame. Hapana, umirtu, mimi mwenyewe nimeamrishwa na Allah azza wa jalla. Na taban yote ya wahi, iwe ni Qur'an au iwe ni sunna, yanatoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla, ndiyo asli. Umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nnasa, an uqatila nnasa, nimeamrishwa nipigane na watu, sio nipige watu, eh? An uqatila annas, nipigane na watu, sio nipige watu. Lau ingelikuwa nimeamrishwa nipige watu, nichinje watu, niue watu, ingekuwa umirtu an aqtula nnasa, umirtu an aqtula annasa, nimeamrishwa niue watu. Lakini Bwana Mtume hajasema nimeamrishwa niue, amesema umirtu an uqatila, nimeamrishwa nipigane na watu. Kwa hiyo almuqatala ni almufaala, na mufaala maana yake kuna ushirikiano min atarafaini, kutoka pande mbili, unapigwa na wewe unapiga. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kama tunavyotambua katika historia, Bwana Mtume hakuamrishwa apigane isipokuwa baada ya kuonewa muda mrefu mno. Sawa sawa, kapigwa muda mrefu, kapigwa vita ya silaha, kapigwa vita labda ya kiuchumi. Mnakumbuka katika historia walishawahi kutengwa wakiwa katika mji wa Makka, ndio dawa bado mbichi kabisa. Makuraishi wakaafikiana kwamba hawa mabwana ili tuwatie adabu, hatuwauzii wala hatununui kutoka kwao. Ilifikia wakati maswahaba na Bwana Mtume wakawa wanakula nyasi ndani ya Makka, mpaka ikafika wakati baadhi ya wastaarabu wakaona haiwezekani jamani, hata kama huyu yani amekuja na kitu tofauti, lakini mwenetu huyu. Na ukabandikwa mkataba juu ya Al-Kaaba kwamba hawa watu atakayejifanya kiherehere anawaunga mkono na tunamuunga nao, na yeye pia tunamtundika. Ikafika wakati watu kadhaa wakafikiana kwamba jamani, kesho tukienda kwenye Al-Kaaba tulianzishe huu mkataba huu, tuuchane huu, hauna maslahi. Watoto wetu hawa, watoto wa ndugu zetu, watoto wa nani zetu, ni miongoni mwetu. Kwa hiyo kweli Makuraishi wamekaa pale asubuhi, mtu mmoja akalianzisha, jamani, mimi napinga hili. Mwingine watatu, wanne, watano akasema hadha amrun qudhiya billaili, kwa staili ya kuungana mikono, ili jambo mlishalipanga usiku, basi na vishe. Kwa hiyo alipigwa pia vita ya kiuchumi.
Bwana Mtume kabla ya kuhamia Madina alishawaamrisha masahaba waende wapi? Waende Habasha. Kipindi chote hicho hakuna majibizano. Kina Bilal ibn Rabah wameteswa vya kutosha. Familia ya Mzee Yasir nao pia wameteswa vya kutosha. Kipindi chote wako Makka miaka 13. Kilikuwa ni kipindi cha subra, kilikuwa ni kipindi cha uvumilivu. Wamechokozwa vya kutosha. Sasa alipohamia Madina ndio Allah akaleta hii amri, udhina lilladhina yuqataluna, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wameidhinishwa wale wanaopigwa vita na wao wapigane sasa. Ay udhina lilladhina yuqataluna an yuqatilu biannahum dhulimu, hawa waliokuwa wanapigwa kipindi chote hicho, ruhusa jamani, na nyinyi piganeni. Kwa hiyo hii idhni inakuja tayari watu wamedhalilishwa vya kutosha. Yani mpaka masahaba walikuwa wakali kwamba ya Rasulullah, alasna ala alhaq, mbona sisi tumekaa hivi kama hatuko kwenye haki, tupambane. Anamwambia bado muda haujafika. Sasa wanahistoria wenye chuki na Uislamu wanakisahau kipindi chote hichi, wanakuja kuzungumzia baada ya hijra kwamba Uislamu ulienea kwa upanga, lakini Uislamu ulipigwa vita pia kwa upanga. Na kipindi ambacho Bwana Mtume aliishi akapigana jihad ni kifupi kuliko kipindi ambacho aliteswa akiwa Makka. Makka miaka 13, da'wa ina changamoto. Madina miaka 10 tu. Lakini ukiangalia historia ndio hii, mpaka anakuja kuidhinishwa kupambana, tayari kuna nafsi hazipo duniani, tayari kuna watu wamepoteza viungo vyao, watu wamepoteza ndugu zao na jamaa zao. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi ambacho wanahitaji na wao kujitetea, ndio ikatoka hiyo ruhusa. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipigane na watu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hii ruhusa ilikuja wale wanaompiga vita tayari wapo, sio kwamba anaenda kuwatafuta, anao tayari wanaompiga vita. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile idhni ya kujitetea, ilikuwa ni idhni ya kujitetea. Na ukiangalia historia ya vita ya kwanza iliyopiganwa ni vita gani? Vita ya Badr. Vita ya Badr, hata baada ya idhini, lengo ilikuwa si watu kuvaana. Lengo ilikuwa lilitoka kundi dogo na silaha za kawaida kwenda kuvamia msafara wa Makuraishi wa kibiashara uliokuwa nafikiri unatoka Sham labda unarudi Makka, lakini wanapitia maeneo karibu na Madina. Kwa hiyo kikapangwa kikosi kikavamia ule msafara. Na kwa nini msafara unaenda kuvamiwa? Unaweza ukajiuliza pia, si dhulma, watu wako kwenye mishemishe zao za biashara, kwa nini wakavamiwe? Ni swali muhimu pia. Wamefanyaje hawa mpaka wanaenda kuvamiwa? Kuna vitu jamani wamevifanya hawa watu wa Makka. Mtakumbuka katika historia wakati masahaba wanahama kutoka Makka kuja Madina, wapo waliohama mafakiri. Wakati walipokuwa wakiishi Makka walikuwa matajiri, kina Suhaib alayhi kadhalika na mfano wao. Kwa hiyo makafiri wa Kiquraish waliporapora vitu vingi vya watu wakati watu wanafanya hijra. Kwa hiyo Bwana Mtume akaona hii ni fursa, wale vingunge wale waliokuwa wanasimamia ile operation ya kupora, huu msafara ni msafara wao. Kwa hiyo na sisi tunabana hapa, tunazuia hizi mali, inakuwa ni sehemu katika fidia. Lengo lilikuwa ni hilo, wala hapakuwa na anayedhulumiwa. Watu walikuwa wanatafuta haki zao. Lakini akatokea aliyotokea, ikawa ndio vita ya kwanza watu wamevaana na Allah Azza wa Jalla akaandika nusra kubwa sana. Na kilichotokea, yani hawa Makuraishi walivyostuka kwamba wanafuatiliwa, wakatuma taarifa Makka. Makka kukatoka msafara kuja kuwaunga nguvu hawa. Kwa bahati wakachomoka hawa, hawakuingia kwenye timing za Waislamu. Waislamu wakawakosa, wakawa washasogea, washavuka ile mipaka. Sasa wale viherehere waliotoka Makka wale wakasema hapana, sisi tumefunga safari hapa, lazima damu ya mtu imwagike.
Tuwatie adabu Waislamu kwamba misafara yetu haitaniwi. Kwa hiyo nyinyi kweli mshavuka boda, lakini turudini. Kama noma iwe noma, tutaweka rago sisi, tutakunywa pombe na damu za ngamia zitamwagwa, nyama tutachoma, na wakija tunawagaragaza. Kweli wakajitakia cha moto wakakiona, wakaondoka wana hasira, wamefutuka. Ndio pakatokea ghazwat Uhud, watu wamekuja kulipiza nini? Kulipiza kisasi. Lakini ashahid ni mtume anaamrishwa apigane, tayari kuna watu wanammendea mendea, kuna watu washamfanyia dhulma za kutosha. Lakini angalia pia upiganaji wa mtume alayhi salatu wassalam. Kuna watu pamoja na ukafiri wao, lakini kwa rahma ya Uislamu ilikuwa ni marufuku kuwagusa. Yani mfano mtu mzima, babu ambaye hayumo kwenye vita, au mtoto mdogo, au mwanamke, hawa hawaguswi wakiwa mtaani, wala hawashughuliki na mambo ya vita, hawaguswi hawa. Na Bwana Mtume alikuwa anatoa haya maelekezo wakati anatuma jeshi, mfano labda yeye hayupo, analipa hayo maelekezo: la taqtulu imra'atan wala tiflan, msimuue mwanamke, mtoto mdogo au mtu mzima, madamu wao hawajashiriki kwenye nini? Kwenye vita. Akiingia kwenye ulingo na yeye anapambana, unapambana naye, lakini kama akajitenga, achana naye. Na hata al-khulafa ar-rashidun na wale waliokuja baada yao walikuwa wanatoa maelezo haya: satajiduna aqwaman akafu fi sawami'ihim fad'uuhum wama atakafu alayhi, huko mnakokwenda mtakuta watu wamejitenga, wao ni ibada tu makanisani, waacheni na ibada zao, nyinyi pambaneni na wale ambao wako kwenye vita, au na wale ambao hawako kwenye vita lakini mipango ya vita wanaisuka wao. Kwa hiyo hii ni kuonyesha hata hii vita haikuja kama vile inavyofasiriwa kwamba hii ni vita ya kuangamiza, ni vita ambayo haina huruma. Hapana, hii vita ukiangalia na jihad kiasi kikubwa ilikuja kuwatetea Waislamu. Bwana Mtume alikuwa anakataza mpaka miti, wala taqta'u shajara, msikate mti, mti usikatwe, kwa sababu unahusika nini mti jamani kwenye jihad? Kama mwataka miswaki kateni miswaki, lakini msiingie kwenye mji kwamba huu mji tunaobadilisha ramani, mpaka miti tunakata. Miti inafanyaje? Sasa haya maelekezo ya jihadi ya Kiislamu, angalia wanaopigana vita leo, watoto wachanga, sio wadogo, watoto wachanga. Nyinyi ni mashahidi, mnaona kina mama ndio, usiulize, majengo yatavunjwa kwa maksudi. Yana madhambi gani haya? Haikuwa hii ndiyo vita anayopigana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Vita yake ilikuwa ni vita yenye adabu za kisheria. Umirtu an uqatila an-nasa, Nimeamrishwa nipigane na watu. Watu wenyewe ni wale ambao wanaukataa Uislamu, eh? Sababu unaposema annas wanaingia Waislamu, wanaingia wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo umirtu an uqatila an-nasa min al-mushrikin, nimeamrishwa nipigane na watu ambao washirikina, makafiri na mfano wao. Kwa hiyo watu wanaokusudiwa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni wale ambao tofauti na Waislamu. Nimeamrishwa nipigane na watu. Kipande hiki ukiangalia na baadhi ya aya ndani ya Qur'ani inawezekana ikawa ni mahalul ishkal. Mfano kauli ya Allah azza wa jalla, la ikraha fi dini, eh? Hakuna kukirihishana kwenye dini, kulazimishana kwamba wewe lazima uwe Muislamu. Kwa hiyo aya hii inasema we have freedom. Ukitaka kuwa mpagani he wallah, ukitaka kuwa nani he wallah, la ikraha fi din. Lakini ukija kwenye hadithi umirtu an uqatila an-nasa, mpaka panga unatumia, alafu huku unasema la ikraha fi din. Hii imekaaje? Taban, la kwanza ambalo tunatakiwa tulijue, la taarudha fi nusus ash-shar'iyya as-sahiha. Siku Zote dalili za kisheria haziwezi kupingana. Qur'ani haiwezi kupingana yenyewe kwa wenyewe, na Qur'ani pia haiwezi kupingana na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ukiona sehemu kuna mushkila, almushkila laysat fi an-nusus wa innama almushkila fi fahmika lin-nusus. Tatizo halipo kwenye dalili, tatizo litakuwa kwenye ufahamu wako wa hizo dalili. Fala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mwanzo kabisa sura ya pili katika Qur'an, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi. Hii huwezi kuona kwenye kitabu chochote. Masharti ya uandishi watafiti, unapoandika lazima useme hii ni juhudi ya kibinadamu au mfano wake, na hakuna binadamu aliyekamilika. Ukiona makosa nitakushukuru pale ambapo utanitaarifu. Anayeandika research ya master anafanya hivyo, PhD anafanya hivyo, hata huko mbele mbele pia lazima, yaani kama hiki kipengele hakuna, haijakamilika, lazima uonyeshe kwamba hii ni juhudi ya kibinadamu, inawezekana pakawa anakosa. Si kuidharau kazi yako, lakini ni kuonyesha kwamba hakuna binadamu aliyekamilika. Lakini kwenye Qur'an, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi, ndio mwanzo wa safari. Sasa unaambiwa dhalika alkitabu la raiba fi, na kama huamini tafuta utuletee hiyo shida, hamna shida. Na la raiba fihi inaingia pia kwamba kama la raiba fihi manake yaliyomo ndani yake hayawezi kuvutana wala hayawezi kupingana. Qur'ani ikiwa ni hivyo, pia Qur'ani haiwezi kwenda tofauti na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika dalili hizi mbili, la ikraha fi din na umirtu an uqatila an-nas, inawezekana dhahiri yake ikawa ni kugongana. Hakuna kugongana. Wanachuoni wamelingamua hilo kwa kauli mbalimbali, lakini miongoni mwa hizo wakasema la ikraha fi din, aya hii ni mansukha, sawa sawa, imefutwa. Imefutwa vipi? Imefutwa na aya ambazo zimekuja kuamrisha jihad. Sawa sawa. Imefutwa, mbona ipo? Ufutwaji umegawanyika kwenye vigawanyo kadhaa. Miongoni mwa hivyo vigawanyo, aya inaweza ikafutwa hukumu, lakini lafdhi ikawa bado ipo inasomeka. Ya ayuha alladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Aya hii hukumu yake, yani kufanyiwa kazi kwake kulifutwa, na inasemekana alioifanyia kazi labda ni sahaba mmoja tu, Ali ibn Abi Talib. Imefutwa na aya inayofuata, ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Yani waliamrishwa masahaba kabla ya kusema na mtume walipie. Sasa una swali lako, waeka hela kwanza ndo wauliza barabara. Una maswali mawili, kama ni dirham mbili waeka ndo wauliza. Hii haikuwa nia kwamba iwe hivyo wawe wananunua maswali. Nia ilikuwa ni kuwatia adabu kidogo, maanake watu walikuwa wamejiachia mno katika kuuliza bila kujali huu ni muda gani, labda mtume anahitaji kupumzika, labda yuko na familia, labda, kwa sababu na yeye ni binadamu anahitajia muda, kuna vitu vyake maalum anavifanya. Kwa hiyo akawekewa hichi kipengele, ikajulikana kabisa, yani hapa ili uulize hili swali ni la muhimu mno, otherwise huna hela, hakuna swali. Kwa hiyo hii hukumu ilikaa kwa muda mfupi, alafu ikaondoshwa kwamba jamani, hili limekuwa zito, endeleeni na maisha yenu. Lakini watu walikuwa wameshapata funzo kwamba la, mtume hatutakiwi kumuuliza hivi bila kujali ratiba yake, muda wake, yuko wapi. Anaweza akakupigia mtu simu saa 4 usiku, ya salamu alaykum. Wa alaykum salam. Sheikh, inafaa kuswali zile raka 4 zile za dhuhuri, ile kablia ya adhuhuri si 4, tunaziswali pamoja au mbili mbili? Saa 4 usiku. Hii adhuhuri wewe si mpaka kesho, yani mpaka ivuke saa 6, au nikisha kujibu sasa hivi ndio utaiswali mpaka kesho, yani kama ni wakuswali kweli mpaka hiyo kesho kabla ya nini? Kabla ya dhuhuri. Kumbe swali ilikuwa inawezekana likacheleweshwa, sio kwamba kuna mtu kafa Watu watafuta fatwa, shekhe, inafaa kuzika usiku, tuna maiti hapa. Kidogo ina mantiki, lakini wauliza swali ambalo utalifanyia kazi mwezi ujao. Kwa nini usingoje muda ambao labda ni rafiki? Sasa unakuta mtihani zaidi, anayeuliza swali ni mwanamama, na wewe uko nyumbani, mpaka uje ueleweke kwamba huyu ni muumini tu wa kawaida. Imekugharimu. Imekugharimu vya kutosha. Maana simu yapigwa, waangalia kwanza mazingira haya rafiki. Hakuna shari yoyote, ni swali tu labda watakaoulizwe. Lakini ukishamaliza kujibu na wewe una maswali ya kujibu. Taib, tulikuwa tuko kwenye naskhu, tukatoa mfano wa hii aya ipo lakini hukumu yake haipo, kuonyesha kwamba ziko aina za ufutwaji wa baadhi ya hukumu za hivyo, kwamba aya ipo lakini hukumu yake haipo. Kwa hiyo akasema aya hii ni mfano wa aina hiyo. La ikraha fi dini inasomeka kwenye hicho kipengele, lakini hukumu yake haipo. Hii ni tafsiri, lakini wanasema hii inawezekana ikawa ni marjuh. Aya hii inafanya kazi kama ambavyo tunaisoma, kazi yake vile vile ipo hai. Ikiwa hivyo maana yake nini? Pia wakakhtalifiana katika kuifasiri. Lakini miongoni mwa kauli ambazo zimepewa nguvu katika kueleza kwamba maana ya aya hii ambapo tukiitafsiri haitopingana na umirtu an uqatila an-nas, wanasema hii inawahusu wakazi wa Madina. Ilikuwa mara nyingine mwanamke anakaa muda mrefu hajapata mtoto, amezaa amekufa, amezaa amekufa. Kwa hiyo anasema mtoto wangu labda nitakayezaa ujauzito huu akipata kidogo miaka, kama hatokufa basi atakuwa nitamfanya kuwa ni Myahudi, nitamfanya kuwa ni Myahudi, kwa sababu Mayahudi ndio wasomi wao waliokuwa nao awali hapo Maka kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo walipotimuliwa Mayahudi wa Banu Nadhir, kana fihim min abna'il ansar, walikuwepo watoto wa maansar ambao waliingia hao watoto kwenye Banu Nadhir kwa dhamira hizo au kwa nadhiri hizo walizoziweka. Kwa hiyo wakati Banu Nadhir wanatimuliwa katika mji wa Madina kwa mambo walioyafanya huko, qalu, wakasema la nad'u abnaana, hawa shakuwa wetu hawa hatuachi. Sawa sawa, si mliounganisha na sisi, hatuachi. Allah akateremsha la ikraha fi dini, kama hawataki waacheni. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Hivi kila kitu kiko wazi. Nyinyi Mayahudi msinganganie kwamba hawa lazima wabaki na sisi, na nyinyi pia msinganganie kwamba hawa kwa sababu tulishaweka hii dhamira lazima wabaki huko huko. La ikraha fi dini. Kama mlikuwa mnaamini hii ni dini, basi hakuna kulazimishana katika dini. Ikiwa maana hii itasihi hivyo, basi aya hii haipingani katika maana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umirtu an uqatila an-nas. Lakini pia kwa maana pana zaidi, ukiangalia historia ya jihad, ilikuwa jeshi la Waislamu linapotoka, cha kwanza wanachoanza ni ad-da'wa kabla ya vita. Da'wa ikishindikana, wanakuja kwenye jizya, kodi, Kodi ya kichwa hii inaitwa. Wakikaidi, basi ndio upanga unafanya kazi. Kwa hiyo walipokuwa wanaanzia ni kwenye da'wa, wanawalingania wale ambao wanakwenda kuwapiga vita, jamani, silimuni mtasalimika, silimuni, aslimu taslamu, silimuni mtasalimika. Kwa hiyo wakislimu khalas, wakikataa wanaambiwa basi jizya inawahusu. Wakikataa kwenye jizya, ndio inakuja habari ya nini? Habari ya vita. Kwa hiyo ina maana wakishindwa kuielewa Qur'ani watauelewa Watauelewa upanga. Ndio maana Sheikh Muhammad Amin Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala alikuwa anapozungumzia vitu mfano wa hivi anasema, man lam tuqawwimhu alkutub qawamathu alkataib, man lam tuqawwimhu alkutubu qawamathu alkataib, asiyenyooshwa na vitabu atanyooshwa na majeshi. Kwa hiyo la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa maana hiyo ndio maana masahaba walikuwa wanaanza na da'wa na kuja kwenye nini, kwenye jizia. Ukigoma maana yake wewe hakuna namna zaidi ya upanga. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, aya hii la ikraha fi din la yataaradu fi almaana maa qawlihi alayhi salatu wassalam, umirtu an uqatila an-nasa. Ndio maana kama nilivyoeleza, hawakuwa Waislamu wanawaambia wasiokuwa Waislamu wanapokutana nao kwenye viwanja vya vita, ima uslimu au uwawe. Hapana, hawakuwa hivyo. Walikuwa wanafuata huu taratibu, ad-da'wa, aljizya, ikishindikana alqital. Umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipigane na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, mpaka washuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan, na washuhudie kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam Rasulullah, ni mtume wa Allah. Ukikaa sawa hapa utaelewa kwamba ala, hii jihadi ya silaha sio lengo, ni wasila. Sawa sawa. Jihad laysat bilghaya wa inma hiya wasila. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Kwa hiyo kama kalimatullahi tayari ni ulya, hakuna tena qitali. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Kwa idha kana kalimatullahi hiya al-ulya, unapigana ili iweje? Sababu lengo la jihad ni liilai kalimatillah. Kama tayari kalimatullahi hiya al-ulya, yani hakuna tena jihad, sababu hatokuwepo wa kumfuata ukapigana naye, wala hatokuwepo wa kukufuata ili akuvamie. Haya tunaelewa kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Hatta yashhadu, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka washuhudie. Hatta dilghaya, mpaka wafikie kwenye lengo la kushuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Maanahu kama hadithi inavyojielezea hapo mbele, wakishatamka kalimatu tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hakuna tena kupigwa, hata ikiwa katika uwanja wa vita tayari, yani umemjeruhi vya kutosha, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, stop. Lahu ma laka wa alayhi ma alayka, huyu tayari ni mwenzako, yako yake, sawa sawa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimkaripia yule sahaba ambaye alikuwa anamtimua bwana mmoja, anataka ammalize. Bwana akienda yule kadondoka, hana namna, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, akammalizia. Akaona hii mfamaji, wewe tangu uko freshi kule hujatamka hivi vitu, wewe ni ushaona upanga uko mbele yako ndio unajitia ashhadu, hamna cha ashhadu, fyekelea mbali. Bwana Mtume akamwambia, la, ulimuua baada ya kusema, baada ya kutamka shahada. Kweli ulimuua baada ya kutamka shahada? Ya Rasulullah, yule katamka yule uoga tu. Uliona aliyomo kwenye kifua chake? Ashaqaqta Qalbahu, ulimchana kifua ukaona kweli ni uoga, hakuwa na ukweli. Huyu sahaba anasema mpaka nilijuta kuzaliwa. Yani hii kuambiwa tu kwamba eni umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah, unapata wapi ujasiri? Na hapa anasema umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akitamka shahada khalas, yani habari yako na habari yake imefika mwisho, antum ikhwa, kuanzia hapo nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba vita vinaendelea maadamu lengo halijafikiwa. Lengo likifika, vita navyo hivi vya kumkimbiza adui vina stop. Kama vitakuja vitakuwa ni vita vya aina nyingine, lakini yule unayempiga vita ili aslimu, akishaslimu unampiga kwa lipi tena? Halipo la kuendelea kumpiga vita. Ndiyo maana ya haya maneno hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Taban tumezungumzia katika hadithi ya arkanul Islam umuhimu wa hizi shahada mbili, lakini leo cha kuongezea hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wanasema ukiangalia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, amesema hata yashhadu, sio hata yuqirru. Hajasema mpaka wakiri, amesema mpaka washuhudie. Kuna tofauti kati ya kukiri na kushuhudia. Na ili mtu awe Muislamu haitoshi tu kukiri, lazima ashuhudie. Mtanielewa tu. Kukiri, kuna kipindi waliwahi kuja Mayahudi, vijana wawili wa Kiyahudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakamwambia ya Rasulullah, nashhadu annaka Rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Lakini huku ni kushuhudia kwa maana ya kukiri kwamba sisi tunaamini katika nyoyo zetu kwamba wewe ni mtume wa nani? Mtume wa Allah. Akamwambia basi tamkeni shahada kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Akasema hapana, tunaogopa Mayahudi huku watatufanya kitu kibaya. Kwa hiyo kule kukiri kwao ikawa si imani, ikawa haitoshi kuwa wao ni nani? Ni Waislamu. Sababu kweli katika nyoyo zao inawezekana wanaona hivyo, lakini hawajatamka kwa ndimi zao. Ili mnielewe vizuri, muangalieni Abu Talib, ammi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abu Talib alikuwa anaamini kwamba Muhammad ni nabii wa haki, au haikuwa hivyo? Alikuwa anaamini hivyo, na ndio maana alikuwa anamtetea. Lakini je, alikuwa ni Muislamu? Ndio maana Bwana Mtume alikuwa anang'ang'ania, ya ammi qul, sema. Hii kwamba katika moyo mimi nakukubali, hapana, hii wewe lazima useme. Qul, sema. Sasa ukishasema baada ya kuwa unachokiamini ndicho unachokisema, hii ndio inaitwa ashahada, kwa maana umekiri na umethibitisha kile ambacho unakikiri. Ili mnielewe vizuri, njoni katika hizi zama ambazo tunaishi. Nyinyi mashahidi wako ambao si Waislamu, yani unapokutana naye anaonyesha kwamba anaupenda Uislamu na anausifia. Sasa kwamba nyinyi Waislamu nyinyi si mchezo, mko vizuri. Kwanza harusi zenu hamna mbwembwe, mazishi yenu ndo msiulize bana. Mtu kafa leo azikwa leo, lakini sisi utapelekwa kwenye friji, utakaa wiki mbili, watu wakusanye hela. Yenye inawezekana ukazikwa na shughuli kushinda shughuli ya harusi. Kwa hiyo yani ukifiwa shughuli, ukiwa unaozesha shughuli, lazima ujipange. Lakini nyinyi simple tu, taratibu yani. Kuna siku moja mahala fulani palikuwa na msiba hapa hapa Arusha. Kwa bahati nikapata nafasi ya kusema. Ule msiba ulihudhuriwa pia na watu wengi ambao si Waislamu, jirani, marafiki wamekuja tu waone hali zinakwendaje, na ni fursa ya wao kuzingatia na kujifunza. Hakuna haja ya kuwatimua madamu hawashiriki kwenye yale ambayo sisi tunayafanya kama ibada, wao ni mashuhuda tu. Ikawa hii ni fursa mimi nipenyeze neno, asa Allah akajalia kheri. Nikawaambia jamani, tukitoka hapa ule utaratibu tunaenda kwenye nyumba ya msiba tukapate chochote, huu hamna. Narudia, nikarudia, nikarudia tena. Basi kweli bana, watu wakawa wapo waliokereka, maana yake ilikuwa washavunja ratiba za makwao. Lakini wale wenye akili timamu wakasema kweli, angalia bana, haya ndio mazishi.
Mmezika mnaondoka, lakini mazishi ya kwetu haya watu watakuja pale wakae wiki, wawalisha wewe, wao watakusaidia kulia tu, lakini mwisho wa siku wataondoka, una madeni walia mwenyewe. Kweli mimi naupenda Uislamu kwa hili, lakini hapo hajaslimu. Kwa hii inaitwa al-iqrar, kwamba yeye anakiri Uislamu dini nzuri, Islamu ni dini ambayo labda inaendana na maumbile. Kwa hiyo mwingine atakaslimu kisa tu huku twaruhusiwa zaidi ya mmoja, hatamani lakini hana namna. Kwa hiyo haya hayatoshi kumfanya mtu kuwa Muislamu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Na hizi shahada mbili zinalazimiana. Ili mtu aingie katika Uislamu lazima asitamke zote, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anayeslimu labda si Mwarabu kama sisi, eh? Unapoambiwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wala hujui umeambiwa nini. Sasa mtu anataka kuslimu, je, tunaweza kumsilimisha kwa maneno haya haya lakini tukayafasiri kwa lugha yake ili akatuelewa? Mfano sawa sawa, labda Mswahili hajui Kiarabu, tukamtamkisha shahada Kiswahili. Masai tukampiga Kimasai, Mulangi tukampiga Kilangi na nyingine nyingine. Au lazima apigwe hii ya Kiarabu? Mwasilimishaje nyinyi? Ha? Mwachanganya ili kutoka kwenye mushkila kwamba kama hii haijasihi itasihi nyingine. Wa huwa al-aqrab, wa huwa maana unaweza ukampiga kilugha mwisho ukawa na wasiwasi yule alisilimu kweli siku zile. Kwa sharti umtie kidogo Kiarabu hata kwa neno moja moja, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mnakwenda mpaka mnamaliza, alafu unakuja kwenye lugha yake. Na hili ndio shauri lenye nguvu la baadhi ya wanachuoni. Wanasema haya maneno ya fasiri utakavyoyafasiri huwezi kuyashibisha kwenye lugha nyingine. Kwa hiyo aula uyatamke hivyo alivyo na yeye ayakariri hata kama hajui maana, lakini baadaye unaweza kumkaririsha kwa lugha ambayo anaelewa, ili angalau apate picha ajue kasema nini. Na taban kwenye kuingia katika Uislamu hizi shahada mbili zinatosha, ijapokuwa ukamilifu wa iman ni kuamini kwamba Isa mtume wa Allah, ni mja wa Allah, si mtoto wake, lakini ili mtu aslimu akitamka tu hizi mbili inatosha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Taban imekuja katika hadithi ya Ubada ibn Samit kama sija kosea, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan nar haqq adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal au kama qala alayhi salatu wassalam. Hivi vilivyotajwa ni vitu ambavyo mtu anatakiwa kuviamini, sio vya kuvitamka wakati anaslimu. Man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannat haq wan nar haq. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuviamini na vingine ambavyo havijatajwa kwenye hadithi hii, lakini kwenye kuingia katika Uislamu inatosha tu shahada mbili, eh? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Taban yule ambaye ni bubu hawezi kutamka, inatosha kwake kufanya kile ambacho kinasimamia matamshi. Sawa sawa. Si tukasema kama lazima mtu atamke, sasa asiyeweza kutamka hawezi kuslimu? Hapana. Katika miamala ambayo inahitajia lafdhi, huyu ambaye hawezi kutamka atafanya kile ambacho kinasimamia hayo matamshi, iwe ni kuingia katika Uislamu, iwe ni kuozeshwa au chingine chochote ambacho kinahitajia maneno yake na sauti yake. Madamu hilo hanalo, basi kile ambacho kinatumika kwa watu wa mfano huo kusimamia nafasi hiyo ndicho ambacho kitafanyika. Kama ni ishara, basi itatosha kuwa ni ishara ile ya kichwa au zile lugha za alama, au kama ni maandishi pia pata Pataandikwa. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. Lakini pia baada ya shahada watu wasimamishe sala na watoe zaka. Kama zimetajwa hizi nguzo mbili tu katika hii hadithi, eh? Hakuna kufunga hapa wala hakuna kuhiji, yani baada shahadataini zilizotajwa ni iqamatu sala na itau az-zaka. Na taban wanasema ahlul ilmi hizi zimetajwa kama ishara, sio kwamba ni hizi tu. Imetajwa swala sababu ni rasul ibadat albadaniya, ndio kichwa cha ibada za kiwiliwili, na imetajwa az-zaka sababu ndio rasul ibadat almaliya. Na ukiangalia arkanul Islam ni baada shahadataini, yale yanayofuata ima itakuwa ni ibada ya kifedha au ibada ya kimwili au imechanganya zote. Kwa hiyo hizi zikatajwa hizi mbili kama kiashiria tu, na zile nyingine zilizobaki zinaingia. Ijapokuwa wako baadhi ya wanachuoni waliosema wakati Bwana Mtume anasema haya, swala labda ilikuwa nini, saumu bado haijafaradhishwa, haji ilikuwa bado haijafaradhishwa, lakini hadha alqaul la yastaqim. Bwana Mtume amevitaja hivi viwili kuashiria vile vilivyo salia. Kwa hiyo wayuqimu sala wayutu zaka, utamalizia wafunge Ramadhani wa wahiji wa halum majarra. Wayuqimu salata wayutu zakata, wasimamishe sala na atoe zaka. Hizi vile vile ni ibada pacha. Panapotajwa swala basi mara nyingi na zaka anakuwa yupo jirani hapo, eh? Kama zilivyo shahadataini pacha, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hizi ibada mbili pia ni pacha, na ukiangalia kama vile zinafanana. Shahadatu an la ilaha illa Allah hii ni kwa Allah huko, shahadatu anna Muhammadan rasulullah mtume huyu binadamu mwenzetu. Kwa hiyo ili ufike kwa Allah pitia hapa kwa mtume, yani huwezi kufika kwake kama hapa hujapangeneza vizuri. Na ukija iqamatu sala, itau zaka, iqamatu sala bainaka wa baina Allah, itau zaka pamoja na kuwa ni ibada lakini inatengeneza mahusiano bainaka wa baina nas. Kwa hiyo kama ilivyo shahadatain, kuna Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna Allah. Ukija kwenye as-sala na az-zaka, hii ina mahusiano inakufunganisha na Allah na hii inakufunganisha na waja. Maana yake ni kwamba kama ambavyo mahusiano yako na Mola wako yanatakiwa kuwa mema, mahusiano yako na wale ambao unaishi nao pia yanatakiwa kuwa mema. Na katika vitu ambavyo vimewekwa ni masharti ya kupata janna ni kuishi na watu kwa namna nzuri. Ittaqillaha haythuma kunta watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Umeunganishwa huko juu alafu kaletwa moja kwa moja hapa chini. Huwezi kuitafuta pepo ya Allah na hawa waja wa Allah kila siku unawakera. La yu'minu ahadukum hatta ya'mana jaruhu bawa'iqah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, hata kwa watu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu waliyati ila an-nas alladhi yuhibbu an yuta ilayhi. Kama unaitaka janna, amiliana na watu jinsi ambavyo unataka watu waamiliane na wewe. Kwa hiyo inatengenezwa alaka bainaka wa baina Allah, iwe alaka ni nzuri baina yako na muumba wako, lakini alaka yako na wale ambao wanakuzunguka pia inatakiwa kuwa nzuri. Ndio maana tabia njema ni nusu ya dini au ni dini. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, alaka yake na Allah ni nzuri, dinahu wa khuluquhu, alaka yake na jinsi anavyoishi na waja pia anaishi nao vizuri. Kwa hiyo Muislamu huwezi ukaishi hapa duniani kama vile hupo. Hapana, kweli tunaelekea akhira, lakini mapito ndiyo hapa hapa. Tuishi vizuri na wale ambao wanatuzunguka. Ndio maana imekuja hii ibada ya az-zaka. Sab zaka katika malengo ni kutengeneza urafiki. Ndio maana tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Lazima jamii ione hapa tuna tajiri na huyu tajiri ana maana. Kwa hiyo ukishawapa zaka tu wanamuomba Allah akupe uhai wakute zaka ya mwakani.
Sababu anajua wewe mtaani unalipa, lakini wewe fedha unazo, waonekana kwa tabu. Hata watu wakisikia umekufa, alhamdulillah, alikuwa hana msaada huyu, bora kafa tu. Mtu ana hela lakini kama vile hana ba. Na wapo watu aina hiyo, hawataki kuonekana, hawataki kujulikana, yani wasiwasi mpaka kapitiliza. Watu ndio sisi sisi. Kwa hiyo angalia namna bora tu ya kuishi na watu. Kuna watu wanaogopa watu jamani, na wao ni watu. Sasa utaishi na nani kama watu waogopa? Mizinga ndo maisha yetu, lazima tukupige tu mizinga. Si hela unazo? Kuna anayepigwa mzinga wakati hana? Mpaka wewe umepigwa mzinga, si una hela? Toa hela. Mpaka umekuja kuniuliza mimi swali, si unahisi najua jua kidogo? Nitakujibu, na kama sijui nasema Allahu aalam. Na wewe una hela, tutakupiga mizinga. Kama biashara imeyumba sema sina, wapata tabu ya nini mpaka wajificha? Watu kimbia mpaka lini? Wakati sisi ndio ambao tutakuja kukuzika, au na sisi tukimbie siku hiyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwakimbia waja. Maisha ndio haya haya, unachotoa huna sema. Wayuqimuna as-salata au wayuqimu as-sala wayutu az-zaka. Swala watu wasimamishe baada ya shahadatain, lakini vile vile watoe zaka. Kwa hiyo hii ni tarbia ambayo Waislamu tunalelewa. Alaka yetu na Mola wetu iwe njema, alaka yetu na wale ambao wanatuzunguka pia iwe nzuri. Yani ukiangalia as-sala ndio katika ibada zile za juu. Ndio maana awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min a'malihi as-sala. Na ukiangalia az-zaka ni katika pia khairi za juu zinazotengeneza maisha mazuri baina ya watu. Yeye aliyejaliwa pesa ana fursa nzuri sana ya kutengeneza marafiki na kutengeneza umuhimu katika ile jamii inayomzunguka. Walakinna akthara an-nas la yash'urun. Kwani watu wataka nini jamani? Watu wataka hizo hela za ugali tu. Ndio anachotaka watu. Kaja mtu akupiga mzinga ataka 10,000. Anayekujua jua ataongeza ataka 50. Mwenye kibiashara chake ndo atataka milioni labda 2, 3, 4, 5. Na wengi mtaani ni hao wavocha tu. Sasa wakimbia hao watakufilisi kwani? Allah wajaze kila la khairi wale ambao wanaielewa fiqh ya maisha. Kuna bwana mmoja nilikuwa naelezewa historia yake, na anayenielezea ni tajiri, sema tu bakhili. Anamuelezea aliyekuwa tajiri lakini alikuwa mwepesi. Sema bana fulani Allah amrehemu bana, alikuwa na tabia sisi hatuwezi. Alikuwa na tabia gani yule bwana? Alikuwa akitoka nyumbani kwake atoka kama na milioni kila siku. Sawa sawa. Sana mtu bana, nina shida, kalazwa hospitali mtoto wangu, wataka shilingi ngapi? 50,000. Atia mkono mfukoni, kitakachotoka ndio hicho hicho, na mara nyingi huwa kinazidi, huwa haisabu. Sasa ukishapewa, ukishika lile burungutu, unaona mbona jingi. Hawa mimi nilikuwa nataka 50, wewe nenda bana, ndo riziki yako hiyo. Ikifika jioni hana hela. Sasa huyu ina maana hata ukimfuata jioni bana, sina hela, utajua kweli huyu hana. Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana bajeti yake ya kusaidia watu kwa mwezi milioni 30. Sasa achilia mbali zile ambazo zinamjia kwa njia nyingine, kapigiwa simu, sijui kafanywaje, na ilikuwa ni katika matajiri wanaosifika. Yaani kuna watu kazi zao unaweza ukasema sio kazi, lakini wanachomiliki kinatisha. Kwa nini? Huenda kwa ule wepesi ambao Allah kawajalia, pia kawapa wepesi katika kile ambacho ana waruzuku. Kuna mtu ana kazi ya maana lakini stone kushinda maelezo. Mwingine kazi yake ya kawaida tu, unaweza ukashangaa anafanya mambo makubwa. Sijui, lakini unaweza ukashangaa hii tiles iliyowekwa hapa msikitini imewekwa na mtu ambaye wala hatujui biashara yake. Allahu aalam. Natolea tu mfano. Kuna mwingine ambaye unahisi huyu ni wa maana, umemfuata wamuomba boksi 10 tu, atakupiga kalenda mpaka utachoka. Yaani wamfuata mtu kitu cha kheri, akupangia faida ya biashara ambayo hajaifanya. Kwamba kuna mzigo wangu, nafikiri China ule utaingia Mimi sikuja kufanya biashara na wewe hapa. Wanitajia mzigo uliopo China. Utaingia mwezi ujao tarehe 15 Dar es Salaam pale hapa nitauza, nitafute baada ya miezi miwili. Hatari. Si ndivyo walivyo jamani? Allah tunusuru sisi pamoja na wao. Hawa lazima tuwaambie, wasije wakasema siku ya kiyama hatuja. Twawaambia na huu ujumbe utawafikia. Wayuqimu salata wa yu'tu zakata. Twende mbele, wasitushughulishe watu wenye hela. Fa idha fa'alu dhalika, wakiyafanya hayo, shahadatain, iqamatu sala, itau zaka na mengine, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watazilinda kutokana nami, sitowapiga tena vita, manake damu zao hazitomwagwa, washakuwa Waislamu. Wa amwalahum, na mali zao hazitochukuliwa kama ngawira. Asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi lislami, isipokuwa sasa kwa haki ya Uislamu. Muislamu damu yake inaweza ikamwagwa pale litakapofanyika lile ambalo ni sababu ya kuimwaga damu yake. Muislamu mali yake inaweza ikachukuliwa pale ambapo litatokea lile ambalo ni sababu ya mali yake kuchukuliwa shar'an. Ma huwa haqu lislam, ambayo itahalalisha damu ya Muislamu au itahalalisha mali ya Muislamu? Anasema alayhi salatu wassalam, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, si halali kuimwaga damu ya Muislamu. Ashakuwa Muislamu huyu, asamu minni dimaahum wa amwalahum, hivyo si halali kuimwaga damu ya Muislamu isipokuwa atakapofanya moja kati ya mambo matatu. Thayibun zani, mtu mzima mzinifu, so mtu mzima kwenye umri ambaye ashaoa au ashaolewa, ndo mtu mzima huyo. Thayibun zani, ndio maana tunajua anayezini hadi yake ni nini? Mawe hata almaut. Kwa hiyo hapa damu yake imehalalishwa. Wanafsu binnafs, na atakayeua nafsi isiyokuwa na haki ya kuuliwa, panakuja alqisas. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Kwa hiyo ukiua asiyekuwa na haki ya kuuawa, vigezo na masharti vikakamilika, kisasi kinakuhusu, damu yako ni halali kumwagwa. Qala watariku lidinihi almufariqu liljamaa, lakini muislamu ambaye pia damu yake ni halali kumwagwa ni yule ambaye ameiacha dini yake. Bwana Mtume anasema man badala dinahu faqtuluhu, huyu kaitwa muislamu kwa kuzingatia hali yake kabla ya kurtadi. Atakayebadilisha dini yake muueni. Lakini hizi damu hatuzimwagi sisi, eh? Sawa sawa. Almahkama alshar'iyya, alqadhi almuslim ndiye ambaye analisimamia hili. Faidha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi alislami, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu yenyewe ndiyo hii, eh? Taban huu ni mfano wa haki ya Uislamu katika damu, na mfano wa haki ya Uislamu katika mali. Inawezekana lile tukio wakati wa utawala wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu likawa ni mfano bora. Mnakumbuka lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume alipofariki, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa ndio khalifatu Rasulillah, ndio amirul mu'minin. Fakafara man kafara min al-arabi wartadda man irtadda wamtanaa ba'dhum min ita'i zaka, wapo waliokufuru wengine wakagoma kutoa zaka. Na wao walikuwa wanahoja walipogoma kutoa zaka, wakasema Allah anasema ndani ya Qur'an, khudh min amwalihim sadaqa, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao zaka. Sasa chukua, uliambiwa wewe Abubakar?
Kaambiwa nani? Khudh, kaambiwa nani? Yuko wapi? Si ashakufa? Zaka ndio kwisha hii. Hii aya ikuhusu wewe bana. Kama si hivyo itakuwa amri zote alizoamrishwa mtume uzitekeleze wewe, na nyingine zinamhusu yeye mwenyewe, na hii pia inamhusu yeye. Kwa hiyo sisi hatutoi zaka kwa sababu mpokeaji hayupo, hii ibada ndio imekufa. Kwa hiyo taawalu hadha ta'wil alkhabith. Kwa hiyo Abu Bakar katika mkakati wake wa kupambana na wale waliortadi na hawa waliogoma kutoa zaka hawa, akawapiga vita. Asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Taban, kabla ya kuwapiga vita palitokea kidogo majadiliano ya kielimu kati yake na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Umar akamwambia, kaifa tuqatilu an-nas waqad qalu ashhadu an la ilaha illa Allah au nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na mtume anasema umirtu an nuqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqi wa hisabuhum ala Allah. Hawa tayari wameshatamka shahada. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akastadili na hadithi ambayo ndani yake hakuna wayuqimu sala wayutu az-zaka kwenye baadhi ya riwaya, kwamba ya Aba Bakar, unawapigaje vita hawa watu wameshatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Faqala Abu Bakar, wallahi law qatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka fa inna az-zakata haqqul mali, na hadithi inasema illa bihaqqi. Wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu ila rasulillah laqataltuhum ala man'ihi. Lau hata wengine nyima kitu kidogo ambacho walikuwa wanampa mtume, wachilia mbali zaka hii duda kubwa, hata pengekuwa na kamba au kitu kidogo walichokuwa wanampa mtume, wengine nyima, ningewapiga vita. Umar ibn al-Khattab anasema fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah azza wa jalla qad sharaha sadra Abi Bakr lilqital fa'araftu annahu al-haqq. Baadaye Umar ibn al-Khattab akaungana na Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhuma. Kwa hiyo hapa kilichotokea baada ya hawa jamaa kutoa zaka, sababu anayegoma kutoa zaka, yani anayekataa, inachukuliwa mali yake kwa nguvu panapokuwa na daula Islamia, kwamba huyu hesabu yake anatakiwa atoe milioni 50, atazitoa kwa nguvu, kama inavyofanya kwa serikali sasa hivi kwenye kodi, eh? Utapigiwa hesabu na utazitoa, wanajua watakapokubana. Kwa hiyo pia inapokuwa daula alislamia sharia, wao pia wanajua watakavyokubana utazitoa. Sasa ukigoma unabanwa, hubaniki. To kinakuja hichi alichokifanya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Inawezekana huu ni mfano wa kuhalalisha mali, lakini ili kipatikane kile ambacho ni wajibu wa kisheria. Asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa mbele ya Allah. Maana yake ni kwamba huyu mtu akishaslimu akawa anayafanya haya ya Uislamu, kama kuna chochote kwa tofauti atakutana nacho huko mbele ya Allah azza wa jalla, atakutana na hisabu mbele ya Allah azza wa jalla. Maana yake sisi tunampokea kwa dhahiri yake, amesema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, Uislamu wake unaonekana uko hai, hili linatutosha. Hisabuhu ala Allah, sababu sisi tunahukumu kwa dhahiri, eh? Nahkumu bidhahir wa nakilu saraira ila Allah, yale yaliyofichika tunamwachia Allah azza wa jalla. Ndio maana ya haya maneno wa hisabuhum ala Allah, ay man ata bihadhihi al-umur fi adh-dhahir fa innahu yuktafa minhu bihadha, wa amma fima bainahu wa baina Allah fa in kana sadiqan wa kana dhahiruhu muttafiqan ma batinihi fadhalika yanfa'uhu 'inda Allah azza wa jalla wa illa fala. Tunatosheka na ile dhahiri yake, lakini mbele ya Allah ikiwa dhahiri yake iliafikiana na siri yake atafaulu, na kama ilikuwa tofauti basi atakwenda kukutana na malipo stahiki mbele ya Allah azza wa jalla.
Tumalizie na faida tatu tu zinatutosha hizi katika faida zinazopatikana kwenye hadithi hii. Faida ya kwanza tunamalizia, yani tunaanzia hapa tulipomalizia. Anasema Imam al-Khattabi fihi, katika faida za hadithi hii, anna man adhhara al-islam wa asarra al-kufra yuqbalu islamuhu fi dhahir, yule ambaye atadhihirisha Uislamu na akaficha ukafiri, ikawa ukafiri ni siri yake, lakini anachotudhihirishia ni Uislamu, sisi tunadili naye kama Muislamu, na sidhani kwamba anavyotufanyia khiana sisi atamfanyia khiana Allah. La, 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 yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin inna rabbaka labil mirsad. Allah anajua ukweli wao. Kama wanatuzunguka kuna jambo wanalitaka, lakini wanajifanya Waislamu, sawa, sisi tutawahukumu kama mlivyo, lakini kama mna lenu katika dhamira za nyoyo zenu, Allah analijua, na mkifanalo hilo mtakwenda kulimeza. Kwa hiyo faida ya kwanza tunatosheka na kile kilicho dhihiri, kilichofichika kwetu ni kazi ya Allah azza wa jalla. Lakini vile vile katika faida, thubutu alqatli birrajmi min sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzinifu ambaye alishawahi kuingia kwenye ndoa kupigwa mawe ni katika mambo yaliyothibiti. Tunaipataje faida hii? Illa bihaqqi alislam, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam, dima'ahum illa bihaqqi alislam. Na katika haqu alislam kama tulivyoeleza katika yale mambo matano ni rajmu azani almuhsan. Na hili wanachuoni wamelitoa kama faida kwa sababu ni jambo ambalo baadhi ya watu labda wanalipinga kwa kuwa halisomeki ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wakalidadavua kama faida kwenye hadithi hii, ikiwa Bwana Mtume kasema kuna wakati damu inakuwa ni halali, basi miongoni mwa hizo nyakati alizoziashiria hapa Mtume ni wakati mtu atakapozini na alishawahi kuingia ndani ya ndoa. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu aliwahi kuwahutubia watu akawaambia, ayuha nnas, enyi watu, nachelea zama kadri zinavyosongea na kuwa mbali na wakati wa Mtume, utakuja wakati watu watasema aina arrajmu lam najidhu fi kitabillah, hii mambo ya kupigana mawe iko wapi? Mbona haipo ndani ya Qur'an? Akasema laqad nazalat ayatu rajm, aya inayoelekeza hilo iliteremka na Bwana Mtume alilifanya hilo na sisi tulilifanya pamoja naye, na kama sikuchelea watu kusema nimeongeze katika Qur'ani, ningeiandika hiyo aya. Na kweli ilikuwa aya inasomeka ikafutwa, imefutwa lafdhi yake, imebaki hukumu yake. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allahi wa kana Allahu azizan hakima. Hii haipo tena ndani ya msahafu, lakini utekelezaji wake upo. Na hata kwa ahlul kitab min alyahudi ilikuwa hukumu ndo hii hii, kwa mayahudi pia ilikuwa ndio hii hii, mzinifu anachezea mawe. Kwenye hadithi ya Umar radhiallahu anhu wanasema paliletwa mayahudi wawili wa kike na wa kiume wamezini. Bwana Mtume akasema nileteni watu wawili katika mayahudi waje wanieleze huku Uyahudini mtu kama huyo akizini afanywaje? Basi wale walioletwa wakasema viongozi wetu wamebadilisha kidogo hukumu siku hizi kwa mtu aliyezini at-tahmim. Tahmim ni taswidul wajhi, anapakwa masinzi usoni, alafu anatembezwa juu ya mnyama, mnyama akaelekea huku, yeye aangalia huku, atembezwa mtaani, watu wajue huyu mzinifu. Basi yani haguswi sehemu, pakwe tu masinzi, awekwe juu ya farasi au punda, atembezwa mitaani. Abdullah ibn Salam alikuwepo, akamwambia ya Rasulullah, hebu waambie wakalete hicho kitabu hawa waje wakisome tuone kama hiyo tahmimu ipo. Wakaileta Taurat wakasoma, walipofika kwenye ayatul rajmi kwenye Taurat wakaeka mkono kuziba.
Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mwambie aondoe mkono hapo, ndio kuna habari hapo. Kweli mkono ukaondolewa, ikaonekana iko hapo ayatul rajmi, aya inayoelekeza katika Taurati kwamba rajmu ndiyo sheria hata iliyokuwa inatumika ndani ya Taurati. Alfaida thalitha wal akhira wa biha nakhtimu, faida ya tatu na ndiyo ya mwisho ambayo tunahitimisha nayo, muda tayari umetaraddad. Hukumu inayozingatia dhahiri haibadilishi uhalisia. Hukumu inayozingatia dhahiri ya jambo haibadilishi uhalisia. Ukiangalia hadithi yote, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Hawa wakitamka haya, wakifanya haya, tunazingatia kuwa ni Waislamu, hatutowadhuru, hatutochukua mali zao kama ghanima, lakini hisabuhum ala Allah. Kama sisi tumewatriti hivi kama Waislamu, ikiwa uhalisia ni kinyume, hii treatment ya hapa duniani haitobadilisha chochote siku ya Kiyama. Kwa hiyo hukumu ya dhahiri haibadilishi uhalisia. Hukumu ya dhahiri haibadilishi uhalisia. Yani wewe watu wanakuchukulia mcha Mungu, wanakuheshimu kwa sifa hiyo mcha Mungu, lakini wewe unajijua hamna kitu, mbabaishaji tu. Sasa hii hukumu ya watu haiwezi kubadilisha uhalisia kwamba wewe mbabaishaji, utabaki kuwa mbabaishaji hata kama watu wanakuzingatia mashaallah, atqahum, ndio mcha Mungu wao. Kila mmoja anajua siri yake, anajua uhalisia wake. Ikiwa hivyo ndivyo, usighurike na vile watu wanavyokuchukulia. Inawezekana watu wakakuchukulia mwema, kumbe wewe muovu. Inawezekana watu wakakuchukulia muovu, kumbe wewe indallahi ni mwema. Inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarra. Kuna watu wanadharaulika, lakini akiomba mvua, mvua inanyesha kwa ucha Mungu alionao. Kwa hiyo uhalisia si wanavyokuhukumu watu. Uhalisia ni vile unavyojua wewe mahusiano yako na nani, na muumba wako. Kwa hiyo faida ya mwisho tunayotoa katika hadithi yote hii ni kwamba hukumu ya dhahiri haibadilishi ukweli. Lakini ili tuelewane, tuweke kibwagizo cha maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, innakum takhtasimuna ilayya, nyinyi mara nyingine kwenye magomvi yenu mnakuja kushtakiana kwangu. Sawa sawa, kama kuna mahakimu hapa wanisikilize vizuri. Walaalla ba'dakum an yakuna alhaja bihujjatihi min ba'd, na huenda wengine wakawa fasaha wa kutetea hoja zao kuliko wengine. Fa ahkumu lahu ala nahwi ma asma', kwa hiyo mimi nitakachohukumu ni kile nilicho kisikia. Faman hakamtu lahu min haqqi akhihi bi shay'in, yoyote nitakayemhukumia haki ya nduguye kwa chochote, fa innama huwa qit'atun minan nar, nimemhukumia kipande cha moto. Mmemuelewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mmekuja wawili, mna mashtaka. Inawezekana wewe uliyedhulumu ndiyo fasaha zaidi, ukajieleza ukaonekana wewe ndio uliodhulumiwa, lakini kiuhalisia wewe ndio nani? Ndiye dhalimu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema kwa mujibu ninavyokusikiliza nikakuelewa, na huyu mwingine sijamuelewa, nitahukumu kwamba haki ni ya kwako. Lakini kama unajua wewe ni dhalimu, hukumu yangu hii haibadilishi uhalisia. Hukumu yangu haibadilishi uhalisia. Kwa hiyo kila mtu aishi katika uhalisia, na kikubwa cha kutengeneza ni mahusiano yako na muumba wako Allah Azza wa Jalla, na wala usipeleke na maneno ya waja ukatafuta sifa za waja ukapoteza ule wema unaotakiwa kuishi nao mbele ya Allah Azza wa Jalla. Leo kufikia hapa tuwe tumemaliza hadithi hii ya 8, lakini tuirudie angalau kwa maana fupi ili tupate majumuisho. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na mzazi wake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah amesema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa nipigane na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa yuqimu salata, lakini pia watu wasimamishe sala. Wayutu zakata, na watoe zaka. Faidha faalu dhalika, wakiyafanza hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watazilinda kutokana nami damu zao hazitomwagwa, wa amwalahum, na mali zao hazitochukuliwa kama ngawira, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, kama vile aliye kwenye ndoa au ambaye ashawahi kuingia kwenye ndoa atakapozini, au mtu kuua asiyekuwa na haki ya kuuawa au kurtadi. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Allah azza wa jalla. Hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.